Tuna timu bora na benchi la ufundi bora. Yanga msimu huu itarejesha heshima na historia ya timu. Yanga msimu huu itarejesha heshima na historia ya timu. Hiyo ni kauli ambayo imetoka kwa moja kati ya vigogo ndani ya kikosi cha Young Africans. Uhakika kuhusiana na kile ambacho wanakifanya sasa hivi na mapambano ambayo yanaendelea nayo kwa msimu huu. Mchezo ulioko mbele yao wanajiandaa nao ni dhidi yao na Polisi Tanzania, utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Na Yanga kabla ya mchezo huo wamecheza pia mchezo wa kirafiki, walichapa Mbuni. Kama ufahamu basi ni kufahamisha, waliweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa kirafiki au mchezo wa kuweza kujiweka vizuri kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa tarehe inayofuata au mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mimi niko hapa, hii ni kazi yangu ni kufahamisha kile ambacho kinaendelea. Ili kufikiwa nazo taarifa hizi na nyingine zenye mwendelezo, basi jiunge kwa kusubscribe. Itakuwa ni vizuri ukishare pia na rafiki yako au mtu mwingine yote pia wa karibu yako. Haya, mambo ni mengi. Vipi hali yako? Vipi, iko sawa eh? Sawa. Sasa ndani ya kikosi cha Yanga sasa hivi tunaona mwenendo jinsi ambavyo ulivyo mzuri kwenye kikosi hicho cha Yanga, na hii imethibitishwa wazi na matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata, matokeo ya ushindi katika kila mchezo ambao wanaocheza, mchezo wa kiushindani au mchezo wa kirafiki. Na kwa mujibu wa ratiba, mchezo unaofuata atacheza na Polisi Tanzania, halafu baada ya hapo nafikiri watakuwa wanarejea jijini Dar es Salaam. Sasa kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Masingiza ametamba kuwa timu yao imejipanga kuweza kuhakikisha kwamba inatoa ubingwa kwa msimu huu. Timu imejipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa mabingwa na kuweza kufurahisha zaidi mashabiki kwenye kile ambacho wanakitamani kwa misimu kama mitatu hivi ambayo imepita hawajafanya hivyo. Na kwa kuthibitisha hilo, Senzo anasema hivi: tuna timu bora na imara sambamba na benchi bora la ufundi. Yanga ni timu kubwa na itarudisha historia yake. Yanga ni timu kubwa na itarudisha historia yake msimu huu. Tumejipanga na nina imani tutafanya vizuri. Ndicho ambacho amenukuliwa nacho Bwana Senzo Masingiza. Lakini nahodha msaidizi Bakari Nondo Mwamnyeto yeye anasema kuwa mechi zote ambazo wanazipa ukubwa mzito na wao pia wamejipanga kuhakikisha kwamba watapata matokeo ya ushindi kwenye hiyo michezo. Anasema hivi Mwamnyeto, malengo yetu ni kutoa ubingwa msimu huu na hakuna mechi nyepesi, hasa timu zinapocheza na Yanga. Hivyo sisi kwa upande wetu hatutodharau mechi hiyo yote. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga. Unaitazamaje Young Africans ambayo pia baadhi ya taarifa zipo kuhusiana na Mukoko Tonombe pia ambaye ameendelea kubaki na kuonyesha kwamba yeye bado na mapenzi na Yanga. Karibu sana uache maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe tu kuweza kujiunga kwa kusubscribe.
Tonombe ambaye ni foreigner, cost yake unaielewa, kubaki na foreigner na kubaki na mtu ambaye ni mzawa. Kwa lazima nao kama klabu ana calculate to the cost kwamba cost inakuwaje hapa kuwa na huyu kuwa na huyu. Lakini pia ukisema Sure Boy na Mukoko Tonombe si kama watu ambao wanapishana sana kwenye swala la ubora wao. Alafu in addition to that ni kwamba wachezaji wanapaswa kujua na kujifunza kama vilabu vinafanya biashara, sio familia. Yaani hicho ni kitu ambacho anatakiwa kujua sana. Vilabu vinafanya biashara na sio familia. Kabla ya Mukoko Tonombe kuna mtu alikuwa anaitwa Papi Shishimbi, alikuwa naibu wa Yanga. Alikuwa captain wa Yanga. Kila mmoja alikuwa analalamika juu ya Shishimbi kuachwa, lakini klabu ikasema tunaachana na huyu kwa sababu hizi na hizi, tunamleta mtu fulani. Hata sidhani kama hata Shishimbi alikuwa anaamini kama Yanga anaweza kumwacha kwa wakati huu. Lakini ikawa iko hivyo. Kaja Mukoko Tonombe.
Kila mmoja akasahau kuhusu Shishimbi, si ndio?
Kabisa.
Kacheza Mukoko Tonombe, mchezaji bora msimu uliopita kwa klabu yao, na kwenye kikosi bora akaingia. Na si ajabu Mukoko Tonombe alikuwa anajua kwamba msimu unaofuata nitakuwa niko bado moja kati ya main wachezaji main kwenye kikosi, lakini ujio hawa tayari Mukoko yani kaanguka, anguko lake liko nyuma sana na klabu haimfikirii tena. Na sio tu klabu, mashabiki wasikii kuuliza habari ya Mukoko Tonombe sasa hivi, wanataka kusikia habari ya Aucho na Bangala.
Na hapo hapo umezungumza Jojobu kwamba anguko lake, na nimemsikia pia Nasri amezungumza vizuri, Hans pia kwa mtazamo wake, na wewe pia mwenyewe pia umezungumza na kuja hapo kwenye anguko. Yote mmezungumza, lakini twende tu direct moja kwa moja. Naamini Mukoko hayupo kwenye mipango ya Nabi, kwa sababu Nasri pia kuna kitu amekizungumza kwamba wanaoanza ni bora zaidi yake. Ni kweli unaamini kwamba Aucho na Bangala ni bora zaidi ya Mukoko, ama wanatofautiana tu kwa namna ya kila mmoja mchezaji ufundi aliokuwa nao, kama mlivyozungumza kwamba Bangala na Aucho ni wazuri sana wanapokuwa na mpira, lakini Mukoko hayuko comfortable akiwa na mpira. Kwa hiyo twende kwenye swali la msingi.
Yani simple and clear Mkai, Aucho na Bangala sio tu ni bora kwa Mukoko Tonombe, ni bora kuliko 99% ya viungo wote wanaocheza ligi kuu Tanzania.
Ndio.
Na Job, sorry, sekunde moja.
Ndio.
Kwangu mimi wanapishana tabia. Kwenye kikosi chote cha Young Africans hakuna midfielders yoyote ambaye anaweza akawa na sifa ya box to box midfielders kumzidi Mukoko. Hakuna. Yaani kama unataka box to box, number one Young Africans players ni Mukoko.
Yes.
Hakuna midfielders yoyote ambaye anaweza akakupa sifa za box to box midfielders kama Mukoko. It's number one kwa box to box. Lakini kwa sifa zingine ndio huko ambapo anaachwa. Lakini ukisema box to box, Young Africans nzima hamna kiungo ambaye anaweza akawa box to box kama Mukoko.
Sasa hapo maanake ukija kwenye general na ukija kwenye falsafa ambayo mwalimu anataka kuitumia, na ndio maana nikakwambia Mkai, hao uliowataja sio tu bora kwa Mukoko Tonombe, kwa 99% ya viungo ambao wanacheza ligi.